Baba mwenye heshima katika Mungu, tunakuletea mtu huyu mcha Mungu na mwenye elimu, aamriwe na kuwekwa wakfu kuwa askofu.
Sisi Maimbo, askofu mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania, tunakutaka sasa wewe Lay Canon George Nathaniel Mandepo, uliye msajili wa Kanisa Anglikana Tanzania, uisome kwetu na kwa kanisa hati ya kumweka wakfu Kasisi Emmanuel Charles Bwata awe askofu wa Kanisa Anglikana Tanzania na ulimwenguni.
Kanisa Anglikana Tanzania, hati ya askofu mkuu kumweka wakfu askofu wa nne wa Dayosisi ya Western Tanganyika. Kwa jina la Mungu, amin. Sisi Maimbo William Mndolwa, kwa mapenzi ya Mungu, askofu wa Kanisa Anglikana Tanzania na Tanga, kwa waumini wote, wahudumu walei wa Dayosisi ya Western Tanganyika iliyo katika mamlaka yetu ya Kanisa Anglikana Tanzania, salama. Kwa kuwa Askofu Sadok Makaya aliwekwa wakfu na kutawazwa kuwa askofu watatu wa Dayosisi ya Western Tanganyika katika mwaka 2010 na amestaafu rasmi kwa mujibu wa katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania na katiba ya dayosisi hii ya Western Tanganyika.
Sasa tukuombe Askofu Sadok Makaya uachie kiti cha uaskofu wa Western Tanganyika na fimbo hiyo utukabidhi. Keti katika kiti cha kustaafu.
Na kwa kuwa Sinodi maalum ya uchaguzi ya Dayosisi ya Western Tanganyika iliyokutana kwa mujibu wa kifungu cha 14 mabano 2 cha katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania ya mwaka 1970 toleo la 2004 mnamo tarehe 2 Disemba 2021 ilimchagua Reverend Emmanuel Charles Bwata kuwa askofu wa nne wa dayosisi hii ya Western Tanganyika. Na kwa kuwa sisi nasi tumetimiza taratibu kama ilivyoagizwa katika katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania na katiba ya dayosisi hii ya Western Tanganyika, hivyo basi leo hii mbele yenu ninyi nyote tunakusudia kumweka wakfu ndugu yetu mpendwa katika Bwana Reverend Emmanuel Charles Bwata kuwa askofu wa nne wa dayosisi hii ya Western Tanganyika akiwa na mamlaka kamili ya kiaskofu kwa mujibu wa katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania na katiba ya dayosisi ya Western Tanganyika. Lakini kabla ya kumweka wakfu, tunamtaka sasa atoe tamko na kiapo chake cha utii kwetu kama ilivyoagizwa na katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania. Hati hii imetolewa nasi siku ya Bwana ya tarehe 30 ya mwezi Januari katika mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo wa 2022 na kutiwa saini yetu the Most Reverend Maimbo William Mndolwa, Tanzania na Tanga, na hati hii imeshuhudiwa nami George Nathaniel Mandepo, msajili wa Kanisa Anglikana Tanzania. Reverend Emmanuel Charles Bwata, na kutaka sasa utoe kiapo chako cha utii kwa askofu wa Kanisa Anglikana Tanzania.
Kanisa Anglikana Tanzania.
Kiapo cha utii kwa Askofu Mkuu katika jina la Mungu. Amini. Mimi Reverend Emmanuel Charles Bwata niliyechaguliwa kuwa askofu wa Dayosisi ya Western Tanganyika, nakubali na kuahidi kumheshimu na kumtii kama impasavyo Askofu Mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania Maimbo William Mndolwa na watakaofuata baada yake. Kwa hiyo, Mwenyezi Mungu nisaidie. Amini. Kiapo hiki kimetolewa nami leo siku ya Bwana tarehe 30 ya mwezi Januari katika mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo wa 2022 na kutiwa saini yangu.
Tunaomba utulivu wakati viapo vinafanyika, kushangilia tutafanya baadaye.
Reverend Emmanuel Charles Bwata, uliyechaguliwa kuwa askofu wa dayosisi hii ya Western Tanganyika, na kutaka sasa utoe kiapo chako cha utii kwa katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania.
Kanisa Anglikana Tanzania. Kiapo cha utii kwa katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania. Katika jina la Mungu, amini. Mimi Reverend Emmanuel Charles Bwata niliyechaguliwa kuwa askofu wa Dayosisi ya Western Tanganyika, ninaahidi kwamba nitaifundisha na kuitii imani ya Bwana wetu Yesu Kristo na elimu ya dini na taratibu na maadili na marudi kama alivyoamuru kwa kanisa lake na kama ilivyokubaliwa na kuelekezwa na Kanisa Anglikana Tanzania katika katiba ya kanisa hili. Ninaahidi pia kwamba ninakubali kufungwa na sheria na kanuni zote zilizowekwa na zitakazowekwa tangu sasa na Sinodi ya Kanisa Anglikana Tanzania. Ninaahidi pia kwamba nitakubali kujiuzulu au kujitoa kwa hukumu yoyote itakayoniachisha madaraka na mapato yanayohusika na dayosisi hii itakavyohukumiwa wakati wowote baada ya uchunguzi wa kutosha wa baraza lenye kibali cha sinodi ya kanisa. Kiapo hiki kimetolewa nami leo siku ya Bwana ya tarehe 30 mwezi Januari katika mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo wa 2022 na kutiwa saini yangu.
Reverend Emmanuel Charles Bwata, uliyechaguliwa kuwa askofu wa dayosisi hii ya Western Tanganyika, na kutaka sasa utoe kiapo chako kwa katiba ya dayosisi hii Western Tanganyika.
Kanisa Anglikana Tanzania. Kiapo cha utii kwa katiba ya dayosisi. Katika jina la Mungu, amini. Mimi Reverend Emmanuel Charles Bwata niliyechaguliwa kuwa askofu wa Dayosisi ya Western Tanganyika, ninaahidi kwamba nitaangalia misingi, sheria na masharti ya dayosisi hii ya Western Tanganyika kama yatakavyoundwa mara kwa mara na sinodi ya dayosisi hii. Ninaahidi pia kwamba nitaitisha vikao vya sinodi ya dayosisi kwa nyakati za kawaida kadri itakavyotakiwa mara kwa mara kufuata maazimio ya sinodi. Ninaahidi pia kwamba nitakubali kustaafu kazi nikifikia umri wa miaka 65. Ninaahidi pia kwamba nitajiuzulu wakati wowote kama ikiazimiwa na Askofu Mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania kwa mujibu wa katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania na dayosisi hii. Mwenyezi Mungu anisaidie. Kiapo hiki kimetolewa nami leo siku ya Bwana Tarehe 30 mwezi Januari katika mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo wa 2022 na kutiwa saini yangu.
Tulitake kanisa sasa lipige magoti kama una nafasi, na kama una nafasi utaendelea kuketi pale ulipo. Naomba atakayetuongoza litania ajiweke tayari na sehemu ya kupiga magoti askofu mteule iwe imeandaliwa. Ndugu, imeandikwa katika Injili kama alivyoandika Luka Mtakatifu kwamba Mwokozi wetu Yesu Kristo alikesha usiku kucha akiomba kabla ya kuchagua na kuwatuma mitume wengine 12. Imeandikwa tena katika Matendo ya Mitume kwamba wanafunzi waliokuwako Antiokia walifunga na kuomba kabla ya kuwawekewa mikono Paulo na Barnaba na kuwatuma. Basi na sisi tuliofuatana na kufuata mfano huu wa Mwokozi wetu wa mitume wake, tujitie katika kuomba kabla ya kumkubali na kumtuma mtumishi wake huyu aliyeletwa kwetu kwa kazi ile ambayo tunatumaini kwamba Roho Mtakatifu amemwita.
E Mungu Baba wa mbinguni,
Tuombe. Uturehemu maskini wenye dhambi.
E Mungu Mwana mkombozi wa ulimwengu,
Uturehemu maskini wenye dhambi.
E Mungu Roho Mtakatifu utokaye katika Baba na Mwana, E Utatu Mtakatifu mtukufu nafsi tatu Mungu mmoja,
Rehemu maskini wenye dhambi.
E kanisa lako takatifu Katoliko lijazwe nawe kweli na upendo, na lionekane bila mawaa siku ya kuja kwako.
Tusikie Bwana mwema.
Kwa wateule wote wa kanisa lako, ili watafute na kuona wito wao na huduma zao halisi.
Tusikie Bwana mwema.
Kwa Maimbo askofu wetu mkuu na maaskofu wote wa kanisa Anglikana Tanzania, makasisi na mashemasi, waone njaa ya kweli na kiu ya haki na kujazwa upendo wako.
Kwa huyu mtumishi wako ambaye anaamriwa kuwa askofu leo, alitumikie kanisa lako na kuonesha utukufu wako ulimwenguni. Kwa nyumba yake, familia yake na ndugu zake wote, wapambwe na maisha safi ya Kikristo.
Kwa wale wote wanaolipenda na kulicha jina lako takatifu, wawe wamoja kama wewe ulivyo mmoja.
Wa kanisa lako, mwangalie kwa rehema huyu mtumishi wako Emmanuel Charles Bwata ambaye anaitwa kwa kazi na huduma ya askofu. Mjaze kweli ya elimu yako, mpambe maisha safi ili akutumikie amini kwa maneno na matendo yake katika daraja hii. Jina lako litukuzwe na kanisa lako lijengwe na kuongozwa vema kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima milele na milele. Kanisa tuketi. Ndugu, kwa sababu maandiko matakatifu na taratibu za zamani za amuru tusitie mtu mikono kwa haraka, wala tusikubali mtu awaye yote awe na mamlaka katika kanisa lake Kristo alilolinunua kwa thamani kubwa na kuimwaga damu yake. Kabla sija kukaribisha kwa huduma hii, nitakuuliza wewe Emmanuel Charles Bwata, kasisi na askofu mteule, mambo kadha wa kadha, ili watu hawa waliopo wapate kukupima na kushuhudia jinsi ulivyo na nia ya kutenda na kuenenda katika kanisa la Mungu. Emmanuel, je, waamini sana kwamba umeitwa kwa kweli katika huduma hii kama apendavyo Bwana wetu Yesu Kristo?
Ndivyo niaminivyo.
Je, waamini kwamba maandiko matakatifu yote ya kutosha iliyo faradhi kwa wokovu yanayo elimu ya kutosha iliyo faradhi kwa wokovu wa milele kwa imani katika Yesu Kristo?
Tena umekusudia kabisa kuwaelimisha watu utakaokabidhiwa leo katika maandiko hayo matakatifu?
Naamini tena nimekusudia hivyo kwa neema ya Mungu.
Basi Emmanuel, utasoma na kujifunza kwa uaminifu maandiko hayo matakatifu na kumwomba Mungu ufahamu wa kweli wa maandiko hayo, upate kufundisha na kuwaonya watu kwa elimu yenye uzima na kuwapinga wazushi na kuwahakikishia kweli.
Nitatenda hivi kwa msaada wa Mungu.
Emmanuel, je, utayari kwa uaminifu na bidii kufukuzia mbali elimu yote ya uongo, ukengeufu isiyopatana na neno la Mungu kwa faragha na kwa wazi, na kuwataka wengine na kuwatia moyo wafanye hivyo?
Ni tayari kwa msaada wa Mungu.
Je, Emmanuel, utakataa uovu wote na tamaa za dunia, ukiishi maisha ya kiasi na ya unyofu na haki katika ulimwengu huu, ujidhihirishe katika yote kuwa kielelezo kwa matendo mema na watu wengine, ili mshtaki Ibilisi aibishwe asipate neno juu yako?
Nitatenda hivyo kwa msaada wa Bwana.
Emmanuel, je, utahifadhi na kuongoza watu wote katika hali ya utulivu na upendano na amani kwa kadri uwezavyo, na kuongeza hali hiyo, na kwa maana na kwa mamlaka ulio nayo na kwa neno la Mungu utawarudi na kuadhibu wakorofi, waasi na wenye hatia katika dayosisi yako?
Nitatenda hivyo kwa msaada wa Mungu.
Emmanuel, je, utakuwa amini katika kuamuru, kutuma na kuwekea mikono wengine?
Nitakuwa amini kwa msaada wa Bwana.
Kwa ajili ya Kristo utakuwa mtu mpole na mwenye rehema kwa maskini, wahitaji na kwa wageni wote wasio na msaada.
Ndivyo nitakavyokuwa kwa msaada wa Mungu.
Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, aliyekupa nia hii njema ya kutenda haya yote, akupe nguvu, akupe uweza, akujalie uyatimize na kukamilisha kwako kazi njema inayoanza leo, ili uonekane mkamilifu bila lawama siku ya mwisho, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Niwaite sasa, tuwaite maaskofu watakaomuongoza askofu mteule kujiweka tayari kwa wakfu.